Uchambuzi huu unakusudia kuonesha kwa nadharia kwamba kuna uhusiano mkubwa baina ya ukosefu wa demokrasia na kushamiri kwa ufisadi. Hoja ni kwamba kadiri demokrasia inavyokosekana ndivyo ufisadi nao unavyojiimarisha, na kisha ufisadi ukazuia demokrasia kufanya kazi yake. Yaani pana mduara papo kwa papo baina ya ufisadi na ukosefu wa demokrasia. Kwenye uchambuzi huu, demokrasia na utawala wa sheria zinawekwa kwenye kapu moja kama vile kitu kimoja, kwa mintarafu ya kwamba kilipo kimoja huwapo pia chingine, na kila kimoja hukifanya chingine kiweze kuishi, bali pia kinapokosekana kimoja, chingine pia hakiwezi kudumu, kama walivyo Ambari na Zinduna. Kwenye uchambuzi huu pia ufisadi haudogoshwi kwenye jambo moja tu la rushwa, ambayo ni utoaji na au upokeaji wa kitu, mara nyingi huwa ni fedha, kwa ajili ya mpokeaji kutoa na mtoaji kupatiwa huduma ambayo kimsingi ingelikuwa ni haki yake kutolewa bila kitu hicho. Hapana, ufisadi ni zaidi ya rushwa. Neno rushwa kwa Kiswahili si tafsiri halisi ya neno corruption la Kiingereza, bali tafsiri halisi ya corruption ni ufisadi, neno ambalo limechukuliwa kutoka Kiarabu alfasad, linalomaanisha dhuluma na uovu unaoharibu au kuangamiza. Kwa hivyo, kwa dhati yake ufisadi hufanywa na wale wenye uwezo wa kuharibu au kuangamiza, na ndiyo maana mahala pake hasa ni pale penye nguvu, penye madaraka. Ufisadi haufanywi na wanyonge, wasiokuwa na nguvu, wasiokuwa na madaraka. Wanyonge ni wahanga tu wa ufisadi, sio watendaji wake wala wafaidikaji wa ufisadi huo. Kwa sababu unahusisha nguvu na maamuzi, kwa hivyo ufisadi ni dhana ya kisiasa. Maana siasa ni sayansi ya kutumia nguvu katika kufanya maamuzi na kisha kutumia nguvu tena kuhakikisha kwamba maamuzi hayo yanatekelezwa. Ndiyo maana mama wa ufisadi wote ni ufisadi wa kisiasa, ambao ni utumiaji mbaya wa madaraka unaofanywa na maafisa wa serikali, taasisi za kisiasa au za umma kwa maslahi ya wanasiasa na duara lao kubwa ambalo ndani yake hukutikana matajiri na wakati mwingine viongozi wa kijamii kama vile taasisi za kidini. Ufisadi huu wa kisiasa ndio chanzo cha maovu mengine yote kwa jamii: uvunjwaji wa haki za binadamu, udugunaizesheni, rushwa, wizi wa mali ya umma, ubadhirifu na uhalifu. Hata mporomoko wa maadili, kuvunjika kwa ndoa na kuharibika kwa familia kunaweza kuhusishwa ama iwe moja kwa moja au kwa athari zake na ufisadi wa kisiasa unaotendwa na walio ngazi za juu kabisa katika nchi. Hii ni kwa kuwa ufisadi wa kisiasa una hulka moja ya hatari: kuzoeleka. Kila anayechukua nafasi ya uongozi wa umma huona ni sawa kwake kuwa fisadi, na jamii humtarajia awe hivyo, kwamba atumie fursa ile kujinufaisha binafsi na watu wake. Naye hulewa ulevi huo kichwani mwake na akaanza kufisidi na kufisidi na kufisidi hadi ufisadi ukawa si jambo la ajabu wala la aibu. Walio chini yake nao hufuata mkondo huo huo kuelekea walio chini yao. Hatimaye kila mmoja akawa ni sehemu ya duara la papo kwa papo la ufisadi. Kama si mtendwa, anakuwa mtenda ama mtendewa. Ndiyo maana tume za uchaguzi huiba kura, wagombea hununua wapiga kura, polisi hula mkono kwa mkono wa wahalifu, maprofesa hupasisha au kufilisha wanafunzi vyuoni kwa kuzingatia maslahi yao binafsi, daktari hatibu mgonjwa isipokuwa kwa makubaliano ya kupewa chake na mengine mengi. Hata afisa usafi naye hazoi taka mitaani kwa kuwa hajapewa fungu la ziada nje ya mshahara aliyosaini mkataba wa kupokea kutoka kwa mwajiri wake. Hata wazazi ndani ya familia hawatimizi majukumu yao kwa kuwa ufisadi umewakosesha muda na fedha za kuhudumia, na matokeo yake watoto wanakuwa wakiwa hawana mwongozo wa kimaadili. Wanaobahatika kuwalea watoto wao, basi msisitizo huwa ni kusomeshwa ili wapate kazi nzuri serikalini au kwenye kampuni itakayowezesha kuiba haraka haraka na kujenga maisha haraka haraka. Kwa hivyo ufisadi wa kisiasa huzalisha jamii ya mchafukoge yenye utamaduni wa chukua chako mapema, itikadi ya iba ulindwe na kiburi cha kemea udhibitiwe. Ufisadi huu una hatari kubwa kwa sababu huingia katika kila eneo la maisha. Katika siasa hufifisha na kuua kabisa mifumo ya kidemokrasia na utawala wa sheria, kwa sababu ufisadi una kiburi cha kuingilia kati chochote kilicho dhidi yake. Demokrasia na utawala wa sheria ni kinyume cha ufisadi, na kilipo kimoja chingine hakikai, ni kama Lila na Fila. Katika jamii ambayo imejikita kwenye ufisadi, mafisadi ndio wenye nguvu na madaraka zaidi, na hawataki kuona mfumo wa demokrasia ukistawi ama utawala wa kisheria ukisimama.
Si ajabu kuwaona wanaingilia kati taratibu za kawaida na za kidemokrasia na za utawala wa sheria kila pale wanapoona zinachukua mkondo wake. Mojawapo ni njia ya kuingia na kushikilia madaraka, yaani uchaguzi. Ufisadi katika chaguzi hupelekea ofisi za umma kukaliwa na watu ambao hawakutokana na ridhaa za umma, ambao huzigeuza ofisi hizo kuwa zao binafsi na za wale waliowawezesha kuzishikilia, lakini sio za umma. Unapopokea taarifa za wakaguzi zinazoonyesha jinsi waliokaa kwenye ofisi za umma wanavyojichukulia mabilioni ya shilingi bila kisisi, hupaswi kujiuliza maswali ya vipi na kwa nini. Wanachotakiwa kufanya ni kurejea tu kwenye njia walizotumia hadi wakaweza kushikilia ofisi hizo. Je, walitumia njia za kidemokrasia, yaani walipewa ridhaa na umma, au ni kwa ufisadi wa kisiasa? Ufisadi wa kisiasa katika vyombo vya kutunga sheria huondosha kabisa uwajibikaji na uwakilishi wa kweli wa wananchi katika vyombo hivyo, kwa kuwa waliomo kwenye vyombo hivyo, yaani wabunge na wawakilishi, wameingia humo si kupitia ridhaa ya wananchi, bali kwa njia ile ile walioingia wale walioko kwenye serikali kuu. Ufisadi, wizi wa kura. Kwa hivyo, badala ya kuwa chombo cha kuidhibiti na kuielekeza serikali, bunge au baraza la wawakilishi linadhibitiwa na kuongozwa sasa na serikali hiyo ambayo ndiyo iliyoweka kwenye viti vyao. Ufisadi wa kisiasa kwenye mahakama huiweka rehani haki ya wananchi kwa kukosekana uadilifu katika utoaji haki, na matokeo yake huimarisha mfumo wa dhuluma. Majaji na mahakimu huteuliwa na walioingia serikalini kwa njia ya kifisadi, nao huelekeza utiifu wao kwanza kwa mamlaka zao za uteuzi kuliko kile walichowapa wakitumia kwenye kazi zao, yaani katiba na sheria za nchi. Haki linabakia kuwa neno la kusemwa na kuandikwa tu kwenye hukumu zao, lakini silo linalotekelezwa kwenye matendo yao. Uadilifu unabakia kuwa msamiati mgeni kwa kuwa hutumia taaluma yao ya kisheria kwenda kinyume na sheria yenyewe kwa kuifasiri sheria iwatumikie wao na mamlaka zilizowateua badala ya wao kuitumikia sheria hiyo. Kauli kwamba hakuna aliye juu ya sheria huwa ni debe tupu tu. Uhalisia ni kuwa haki hugeuka kuwa bidhaa kama bidhaa nyingine yoyote ile sokoni, ina bei yake na ina wamiliki wake. Kwa ujumla, ufisadi wa kisiasa hukozoa kabisa uwezo wa kitaasisi wa serikali, kwani husababisha taratibu kupuuzwa, rasilimali kuporwa na ofisi za umma kuwa milango ya biashara ya kuuza na kununua. Ufisadi wa kisiasa ukipevuka huufanya uhalali wa serikali iliyoko madarakani uhojike na vivyo misingi ya userikali wake itoweke, kwa sababu maendeleo ya kiuchumi na kijamii ambayo ndilo jukumu la msingi la kila serikali huwa hayapo, na badala yake huwa pana umasikini na ongezeko la uhalifu mkubwa na mdogo wa kupangwa na wa sadfa. Mali za nchi zinaibiwa ovyo ovyo, wana wa nchi wanaonekana watu wa ovyo. Kilele cha ufisadi wa kisiasa ni utamaduni uitwao kleptokrasia, yaani utawala wa wezi, wizi wa kura, wizi wa mali, wizi wa matumaini na wizi wa kesho ya wanyonge walio wengi.